Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, fa inna taqwa Allah huwa khairu zad, kama yaqulu jalla wa ala, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile rehema hizo ziwaendee ahli zake na sahaba zake wote. Napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema tena alhamdulillah. Lakini watukufu wa Islam, shukurani kubwa ambayo tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyatenda yale ambayo aliyoyaamrisha na kuacha yale ambayo ameyakataza. Hii ndio shukurani kubwa. Kuna shukrani ya kusema alhamdulillah, waweza ukatamka tu alhamdulillah, ni neno, lakini shukrani kubwa watukufu wa Islam ni kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha na kuyawacha yale ambayo ameyakataza. Basi hapo utakuwa ndio umefanya ule uhakika wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyowaambia watu wa Daud, i'malu ala Dauda shukra. Kwa hiyo shukrani kubwa inayopaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kutenda yaliyokuwa mema. Wapenzi watukufu Islam, bila ya shaka kama wanavyosema watu wa lugha, lisanul hal afsahu min lisani lmaqal, ulimi wa hali ni fasaha zaidi kuliko ulimi wa maneno. Nadhani hakuna katika sisi asiyejua hali tuliyokuwa nayo. Sisi tuko katika hali gani? Hakuna asiyejua kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tupo katika kumi la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwahimiza sana waja wake. Ilikuwa likifika kumi hili la mwisho, basi yale mazoea aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa familia yake huwa yanabadilika, huwa yanabadilika. Anaacha kila kitu chake, basi anakuwa yupo msikitini, anakuwa yupo msikitini kwa ajili ya kufanya i'tikaf, kwa ajili ya kukaa i'tikaf, kama tunavyofanya leo hii katika misikiti mbalimbali. Tunakusanyika, tunajumuika kuanzia saa 8, tunaswali tahajjudi, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee mambo mbalimbali, atusamehe madhambi yetu, awasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yeye Bwana Mtume, yeye ndiyo kiigizo chema kwetu.
Kama tunadai sisi twampenda Mtume, basi kumpenda Mtume sio kuzungumza tu maneno yake tu, bali kutenda matendo yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa likifika kumi hili la mwisho, basi Bwana Mtume Muhammad sallam anakaa sana itikafu. Kwa nini anakaa itikafu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anakaa itikafu kwa ajili mwezi huu, katika kumi hili la mwisho kuna neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, nayo si neema nyingine yoyote isipokuwa ni neema ya usiku wa Lailatul Qadri. Usiku wa Lailatul Qadri, watukufu wa Islam, ni neema, neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa waja wake. Kwa nini neema hii hatutaki kuitendea haki? Na katika dalili ya kuonyesha kwamba sisi hatutaki kuitendea haki neema hii, misikiti yetu leo tarawehe zimepungua, qiyamu laili watu hatuonekani misikitini. Basi kama una dharura basi swali nyumbani, lakini kwa nyumbani kuna mambo mengi, lakini ukija msikitini ukijiandaa kwa ajili ya ibada, fabiha wa ni'ma, hilo litakuwa ni bora zaidi. Watukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani unatutoka. Juzi tu tulikuwa tukihesabu moja, mbili na tukaona kama vile unachelewa, lakini leo hii wala hatuhesabu moja wala mbili, mwezi mtukufu wa Ramadhani unatutoka. Kama mwezi mtukufu wa Ramadhani unatutoka, je, ni athari gani iliyopatikana katika mioyo yetu? Ni athari gani ambayo iliyopatikana katika mwezi huu, masiku haya ambayo yanamalizika? Na je, baada ya kumalizika tutakuwa tuko vipi? Kwa hiyo unwan ya khutba yetu ya leo kwa ufupi tu tutazungumzia madha baada Ramadhan, nini baada ya Ramadhani. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu, katika dunia hii anawaja werevu, anawaja wajanja. Tuangalie ujanja wa waja hawa ni upi, afu tujue nani mjanja. Mmoja katika washairi anasema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujja wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufna. Abiyati hizi zinasema inna lillahi ibadan futana, hakika ana Mwenyezi Mungu waja waliokuwa werevu, waliokuwa wajanja. Hawa watakaotaja sifa zao hapa, hawa ndio wajanja, huyu ndio atakuwa ni mwerevu, ndio mwenye akili. Ama mwingine itakuwa ametoka katika fungu hili la hawa waliokusudiwa. Kwa hiyo ili tuingie katika watu werevu, basi tuwasikilize watu werevu hawa. Hata Bwana Mtume anaeleza katika hadithi, anasema alqaisu man dana nafsah wa amila lima ba'da almaut, mjanja mwerevu ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake na akafanya yaliyo baada ya kufa. Huyo ndio mwerevu. Ama mwingine hapo hapana uwerevu hapo, itakuwa ni mambo tu mengine ambayo anayoyatafuta hayapati. Lakini mambo ambayo anatakiwa mwanadamu katika ulimwengu huu basi ni kujihesabu, Nini amefanya, wapi amekosea, alafu akayafanya yale ambayo yatakayomsaidia yeye baada ya kufa. Kwa hiyo inna lillahi ibadan futana, hakika ana Mwenyezi Mungu waja werevu, talaqu dunya wa khafu lfitana, walioiacha dunia wakaiogopa fitna, sababu dunia ina fitna. Kwa hiyo mwerevu ni yule ambaye ameiacha dunia, talaqu dunia, ameiacha dunia, wa khafu lfitna, akaogopa fitna. Na hapa tuelewane kwamba sio kuiacha dunia kwamba wewe ukaacha kila kitu, utaki kutafuta riski, sio maana yake. Tafuta riski, lakini ujue kuna wakati watakiwa utenge kwa ajili ya Mola wako, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Talaqu dunya wa khafu lfitana nadharu fiha falamma alimu, waliutizama huu ulimwengu, falamma alimu, zamani walipoujua, annaha laysat lilhayyi watana, kwamba ulimwengu haukuwa kwa aliyekuwa hai kuwa ni sehemu ya kuishi. Nini walifanya? Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana, wanasema jaaluha lujja, wakaujalia ni mkondo wa maji. Hii dunia wakaijalia ni maji yaliyokuwa mengi. Jaaluha lujja wattakhadhu saliha al-a'mala fiha sufna, wakafanya matendo yaliyokuwa mema ndiyo ya kuvukia katika dunia hii, katika mkondo ule wa maji. Hawa ndio waja werevu ambao wanatakiwa wawe. Tujiangalie mimi na wewe tuko vipi? Je, tuko hivyo? Kama tukiwa tuko hivyo, basi tutakuwa ni katika wenye kufuzu. Watukufu wa Islam, kama tulivyosema, Ramadhani inamalizika na leo bila ya shaka itakuwa ndio Ijumaa yetu ya mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, bila ya shaka, Allah akilikadiria hilo. Kwa hiyo saumu, watukufu wa Islam, haijakatika. Saumu sio ukiisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuwa ndio mwisho wa kufunga. Hapana, ziko funga mbalimbali kuliko tuzifunge. Funga za sunna mbalimbali tunatakiwa tuzifunge. Tufunge siku ya Jumatatu na Alhamisi. Kuna masiku yale matatu yale ya kila mwezi, mwezi 13, 14 na 15. Lakini pia tusisahau baada ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kuna funga ya sita. Kuna funga ya sita. Watu wengi tunakuwa kama vile hatuipi kipaumbele funga ya sita hii, lakini ina fadhila kubwa sana, ina ubora uliokuwa mkubwa, kama Bwana Mtume Muhammad anavyoeleza kwamba mtu akifunga Ramadhani alafu akaifuatishia na sita, basi huyu anakuwa ni kama amefunga mwaka mzima. Sallu ala nabii. Haya ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, umma ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameupa umri uliokuwa mfupi, lakini kuna matendo akiyafanya hayo mja katika umma huu, basi yanalingana kama matendo aliyoyafanya mtume wetu Nabiullahi Nuh. Aliishi miaka mingapi? Aliishi miaka 1950. Miaka mingapi? 950, ambao sisi miaka yetu imefika sana sana 60. Bwana Mtume anasema umati wangu wengi mwisho wa umri wao ni miaka 60 au 70. Kwa hiyo hizi ni neema na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika aya inayosema wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ukufikie wewe umauti. Hapa kuna watu ambao wao wamejiwekea guarantee ibada zao ni Ramadhani mpaka Ramadhani, ni Ijumaa mpaka Ijumaa.
Hii, watukufu wa Islam, ni hasara iliyokuwa kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala yupo siku zote. Kwa hiyo ikishakwisha Ramadhani hii, basi tusiwe ni waja wa Ramadhani, tuwe ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani baada Ramadhan kun rabbaniya wala takun ramadhaniya, kuwa ni mja wa Mola, kuwa ni mtu wa Mungu, kwamba Allah anatakiwa aabudiwe wakati wowote. Farabbu Ramadhan, Mola wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, huwa rabbu kulli shuhur, yeye ndiyo Mola wa miezi yote. Kwa hiyo fadawim ala taati, tudumu juu ya kumtii, tudumu juu ya kumtii, wala tusifanye uvivu katika kufanya ibada. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, libni Umara, kumwambia Ibn Umara, ya Abdullah, ya Abdullah, ewe Abdullah Ibn Umar, la takun mithla fulan, usiwe mfano wa fulani. Kana yaqumu llail, alikuwa huyo akisimama usiku, fataraka, akaacha kule kusimama usiku, fataraka qiyama llail, akaacha kusimama usiku. Usiwe kama huyo. Wanasema bora ya matendo ni yale yaliyokuwa machache. Usifanye sana ukachoka ukashindwa, fanya kwa uchache ili uweze kuendelea katika ibada hiyo. Kwa hiyo watukufu Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani unaondoka, tujiangalie baada ya kusha Ramadhani, nafsi zetu zitakuwaje, nyoyo zetu zitakuwaje, tutazijua zimekuwa vipi. Utajiona tu nafsi yako ilivyo. Kama ukiwa umefunga kilillah, umefunga kwa kutaka thawabu kwa Allah, basi moyo wako utaujua tu. Bali linsanu ala nafsihi basira. Watukufu Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu kama tulivyosema, hatutarajii mimi na wewe kama tutakuja kuona tena katika masiku yanayokuja. Hatuna guarantee hiyo. Mwanadamu usijisahau, tusijisahau. Kwa hiyo pale inapokufikia kheri yoyote, inapokufikia neema yoyote, basi ifanye kisawasawa, ifanye kama vile hautokuja kuikuta tena neema ile namna hiyo. Kwa hiyo kama tulifanya Ramadhani, tuliifunga tukafanya ibada kwa uvivu uvivu, basi itakuwa ni majuto juu yetu. Lakini bado masiku yapo, zimebaki siku takriban 7. Misikiti irudi kama ilivyokuwa pale mwanzo. Ilikuwa msikiti kama huu unajaa safu mbili, safu tatu, katika tarawih safu moja na nusu, japo pia ni chache hizi, maana ilitakiwa tujae mpaka katikati pale. Kwa hiyo tuyafanyeni haya, tufanyeni hizi ibada kwa ajili ya Allah, ili baadaye Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada hizi ikawe ni sababu ya kutupa lutfi yake, ya kutupa rahma zake, ya kutupa msamaha wake. Wa ani nabii annahu qala kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun tubu ila Allah wastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله هو الفوز العظيم، كما يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن للمتقين مفازا. Tukimalizia katika hotuba yetu ya pili, dakika chache, kuna ahkam zakatul fitri. Watukufu Islam, zakatul fitri faridhatun ala kulli muslim, ni faradhi, ni wajibu juu ya kila Muislamu. Qala Ibn Umar, amesema Ibn Umar, Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, asema farada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, amefaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-abdi wal-hurri wal-dhakar wal-untha was-saghir wal-kabir min al-muslimin, rawahu shaykhan. Amepokea hadithi Bukhari na Muslim. Bwana Mtume amefaradhisha, amewajibisha zakatul fitri, mtu kutoa zakatul fitri. Hapa ametaja vitu ambavyo vilikuwa vikitolewa wakati huo, lakini wakati wetu huu wa leo tunaangalia ni kitu gani kilichokuwa bora, ni chakula gani kilichokuwa bora. Leo sana sana ni mchele. Kwa hiyo ima utoe mchele au utoe thamani ya kile kitu. Watukufu wa Islam, zakatul fitri ina fadhila kubwa. Kwanza katika moja ya fadhila zake ni ihsanun ila alfuqara, ni kuwatendea wema mafakiri, wale ambao Mwenyezi Mungu hajawapa uwezo, ukawapa, basi unakuwa umewatendea wema, na katika wema ukiutenda, basi bila ya shaka utapata fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tathiru lisaim, pia vile vile katika faida ya zakatul fitri ni tathiru lisaim, kumtakasha yule mwenye kufunga, min allaghawi warafathi, katika yale machafu. Huenda ni binadamu, labda ulifanya taksiri katika jambo. Kwa hiyo ukitoa zakatul fitri, basi zakatul fitri ile inakutakasha wewe na yale makungwao ulioyafanya. Na pia vile vile idharu shukri ni'matillahi, pia ni kudhihirisha kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, biitimami siyami shahr Ramadan, kwa kutimiza kuufunga mwezi mtukufu Ramadan. Qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefaradhisha Mtume sallam zakat alfitri, ameifaradhisha Mtume sallam zakat alfitri tuhratan lisaimi, kwa ajili ya kumtakasha yule mwenye kufunga, min allaghawi warrafathi wa tu'matan lilmasakin, na kuwalisha maskini. Wakati gani au ni kiasi gani ambacho kinatolewa? Inatolewa zakatul fitri kiasi ambacho tunaelezwa na wanawachuoni aghlabu yake sana kilo 2.5, sababu wanasema kuna vipimo havijatimia, lakini tuwasikie mashekhe wanasema kilo 2.5 ya mchele, au idadi yake tutaangalia kilo 2.5 ni shilingi ngapi, lakini nadhani wamekaa mashekhe wanasema kama kwenye 6,000 hivi zakatu alfitri. Je, wakati gani itatolewa? Anasema wakati wa kutolewa zakatul fitri ni kabla khuruji nnasi ila salah, kabla ya kutoka watu katika swala. Kwa hiyo wewe unaweza ukaitoa ile zakatul fitri kuanzia ile siku ya 29. Unaweza ukaitoa kuanzia siku ile, sababu ndio kabla khuruji nnasi ila salah. Kwa hiyo ukiitoa baada ya swala, hiyo itakuwa ni sadaka katika sadaka nyingine tu, hatoingia katika nini? Haitoingia katika zakatul fitri ambayo Bwana Mtume sallam ametuhusia nayo, kama anavyosema katika hadithi, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam amara bi zakatil fitri, ameamrisha kutolewa zakatul fitri kabla khuruji nnasi ila salah, kabla ya kutoka watu katika swala. Wayajuzu taqdimuha qabla al-Eid, pia inajuzu kuitoa kabla ya Eid, lakini ukitoa mapema kabla ya hapo aula, sababu wewe ni mwanadamu utakao ukashughulishwa na mambo mengi ukajisahau. Fa fil hadith wa kanu yu'tuna qabla al-fitri biyawmin au yawmain, watu walikuwa wakiitoa zakatul fitri kabla zakatul fitri kwa siku moja au siku mbili kabla nini? Kabla ya Idi. Ukiitoa mwenyewe siku ya Idi, lakini uhakikishe unaitoa kabla ya watu hawajatoka katika kuswali. Wala yajuzu taakhiruha an salati al-Eid, wala haijuzu kuichelewesha na swala ya Idi bila udhrin, pasi na udhuru wowote, pasi na sababu yoyote. Kama kuna sababu hapo unaruhusika. Lihadithi, kwa hadithi anasema Bwana Mtume, man addaha qabla salah, mwenye kuitekeleza zakatu kabla salah, fahiya zakatun maqbula, hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Man addaha ba'da salah fahiya sadaqatun min sadaqat, kwa hiyo ni sadaka katika sadaka tu, kama ukitoa baada ya swala. Kwa hiyo tuitoe zakatul fitri kabla ya swala. Tena anasema yajuzu itauha li akthara min faqir, inajuzu kuwapa zaidi ya mafakiri.
Kawapa wawili, watatu, wanne, 10, kutokana na ule uwezo wako. Wa mazada fabihisabihi. Kwa hiyo zakatul fitri hii, watukufu Islam, tusiidharau kama tulivyoeleza fadhila zake, na hata pia tunaambiwa kwamba saumu hizi zinakuwa ni muallaq, ni zenye kutundikwa, hazifikishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mtu atoe zakatul fitri. Qala Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allahumma ij'alna min ahli al-Quran, Allahumma ij'alna min ahli al-Quran wa khassatihi, waj'alna mimman yaqra'una al-Quran ويتبعون ما فيها. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين، وأزواج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، وتقبل قيامنا، وتقبل دعاءنا، وتقبل توبتنا، وتقبل سجودنا وركوعنا وصلاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.
Tukiwa tunaelekea katika mwisho wa mwezi huu mtukufu Ramadhani, yapo yale ambayo inabidi tuyafanye katika siku hizi za mwisho kama hotuba ilivyoeleza, na yapo mengi sana ambayo tumejifunza ndani yake, inabidi tutoke nayo ndani ya mwezi huu na kwenda kuyatendea kazi baada ya Ramadhani. Kabla sijazungumza hayo kwa uchache, lakini nisisitize lile ambalo limezungumzwa kwenye hotuba kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kikao cha Baraza la Mashehe mkoa kimetangaza rasmi kwamba zakatul fitri itakuwa shilingi 6,000 ama kilo 2.5 za mchele, thamani ya shilingi 6,000. Lakini si hivyo tu, vile vile ni kwamba swala ya Idi itaswaliwa katika uwanja wa Sokoine, lakini pale ambapo hali ya hewa haitakuwa nzuri, basi swala ya Idi itaswaliwa katika misikiti yetu. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Lakini lingine, kama nilivyosema, ndani ya Ramadhani yako mengi ambayo tunafundishwa ndani ya Ramadhani na Mwenyezi Mungu kapanga hivyo, lakini mafunzo yake yale maana yake ni kwamba tutoke nayo nje ya Ramadhani. Yako ya kuyatenda ndani ndiyo hayo zakatul fitr na mengineyo, lakini ya kutoka nayo baadhi yake ni yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuelezea katika Suratul Qadr pale aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeishusha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadr ni mbora kuliko miezi 1000 ambayo ni sawasawa takriban na miaka 83. Na nini basi kinatokea katika Lailatul Qadr? Ndani yake wanashuka malaika. Wanashuka malaika katika usiku huo mtukufu, na usiku huo una kitu fulani cha ajabu, na kitu chenyewe Mwenyezi Mungu anasema salamun hiya hatta mutla'il fajr, kuna kuwa na amani ndani yake mpaka pale ambapo kuna pambazuka. Sasa ni kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha nini? Kwamba ameweka amani katika usiku wa Lailatul Qadri, lakini Mwenyezi Mungu anataka sisi sasa tutoke na amani, mafundisho ya amani tutoke nayo ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani tuwe watu ambao tunalinda na kuangalia na kuzingatia amani. Kwa hiyo miongoni mwa mafundisho ya Ramadhani ni swala la amani, swala la kujiweka mbali na uadui na magomvi na vitu tofauti vya sheria tofauti Ambavyo vinaweza kupelekea katika uvunjifu wa amani. Na ndio maana alipozungumzia Ramadhani kwamba kullu amal bani adam lahu illa sawm, amali yote ya mwanadamu ni ya kwake yeye isipokuwa saumu, fa innahu li wa ana ajzi bi, yenyewe ni ya kwangu na mimi ndio ninayelipa. Ndani ya hadithi hiyo anasema kwamba wa in kana yaumu saumu ahadukum fala yarfuth wala yaskhab, atakapokuwa amefunga mmoja wenu basi asifanye machafu wala asitoe mayowe mbalimbali mabaya. Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun inni saimun, kama mtu yoyote atamtusi au kumletea uadui au anataka kufanya kitu chochote kibaya kwake, basi amwambie a, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Kwa hiyo pamoja na mafundisho ya ukarimu, mahusiano mema, kusaidiana, kuwa na subira, kufanya ibada sana ambayo tunayapata ndani ya Ramadhani, kuna mafundisho pia ya kuishi kwa amani tunatoka nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama tutatoka na mafundisho hayo, ni kwamba tutakuwa walimu wa kuifundisha jamii kwamba binadamu anatakiwa aishi namna gani katika hali ya amani. Waislamu tutakiwa tuwe kioo na tuwe mbele katika kuionyesha jamii namna gani hali iwe, na tukifanya hivyo pia tutapelekea nchi yetu pia kuwa tulivu na yenye amani na yenye mashikamano. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo nionelea nisimame tuelezane. Tunaelekea mwisho wa mfungo wa mwezi huu wa Ramadhani, kwa lazima tusisitiziane na tukumbushane, tusikose kutoa zakatul fitri, tusikose kusimama kuitafuta Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ipo ndani ya masiku haya 10 ya mwisho, kutokana na kauli za maulama wengi. Inaweza kuwemo katika masiku mengine, lakini kauli zilizokuwa nyingi na zenye nguvu katika siku za witri za kumi hili la mwisho. Kwa hiyo tusikose kuitafuta Lailatul Qadri, tukeshe, tusikose kupata amani hiyo iliyomo katika usiku wa Lailatul Qadri, na tutoke ndani ya Ramadhani kwa ajili ya tukiwa na amani hiyo, na tutoke ndani ya Ramadhani kwamba tuwe wenye kufanya ibada sana kama tulivyofundishwa ndani ya Ramadhani. Baada ya kusema hayo, sasa nitoe fursa kwa katibu wetu aweze kutuendelea na ile harambee yake ya shule na matangazo mengine ambayo mara kwa mara tunakuwa nayo hapa msikitini. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.